Anakunywa, hakuna kitu alikuwa anakunywa. Mimi nilikuwa nakunywa busaa korokoro zangu sita peke yake, niende niongeze warranty ya kutoka Kakamega glasi moja. Nikitoka kwa ile niende kwa ile sulu sina tabu, nikae hapa juu, nikunywa Pilsner chupa zangu 10, nilijisikia kwamba mimi ni somebody somewhere, na nikafundisha my wife kunitengenezea pombe ya busaa, akija akarange nyumbani nilete na lete pamoja, amebeba kando lita 3 ya orange. Hii ikielekea kuiva, naendelea kumomonya orange. Nikimomonya najisikia I'm somebody, I'm somebody. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Kristo ni mwema. Mimi niliweza kupata kazi ya kandarasi. My professional it was a building and joinery as a fundi. Na nimefanya kazi for almost 20, not almost 20 years. Na nilianza kufanya kazi 1982. It's the time I started constructing and doing my work in different positions. Lakini kumbe Yesu alikuwa ananitazama akinipangia. Wakati mmoja I received a contract ya kujenga zizi kama hili, na nilikuwa na rafiki yangu mmoja tukitoka pamoja naye. Nataka utege sikio Dore, hebu nisikie mambo yangu, usiongee hivi niongee mambo. Nataka usikie ya kwamba hiyo utashuhudia wengine.
Nilipopata rafiki yangu akaniambia,
Mr. Lumumba nikamwambia ni kwako. Sema nimepata kazi and I need you to assist me. I am a masonry and you are a carpenter. Tuanze na wewe chini pamoja, fika juu tufanye pamoja. Nikamwambia kweli, nienda pamoja. Kaanza foundation. Kazi yetu kaendelea kabisa. Ikafika kiwango baada ya kuendelea ujenzi, nikatoka kupata hela, kaenda nyumbani kwangu, kanunulia mke wangu leso moja nzuri safi, kampelekea, kampa, kaondoka, nikaenda kwa kilabu, kasema niende nionje kitu kidogo nijisikia msomewhere. Kaenda nikamwachia. Naye wanawake wengine wakatoka from nowhere, kaja akamwambia, kwa nini mume wako amekuwa anatufanyia sisi macho? And there's nothing I have done. Sasa yeye akachukua hiyo hamaki, akachukua hiyo leso akaweka kwa kiti. Niliporudi jioni, nimekunywa pombe yangu vizuri, nikamuuliza leo imekuwaje? Leso umeweka hapa kwenye kiti, mbona umeweka panapofaa? Naye kiburi ikamwingia, akasema chukua pelekea wake wako kule nje. My dear fellows, alikuwa ametegua mzinga wa nyuki. Nilitandika huyo mama sawa sawa, hata wacha nyoka. Akawa ameshuka mashuke kwenye kichwa. Nilikuwa ninashika kutoka upande huu, ninavuta narudisha kitanda na piga kwenye kuta wa nyumba. Aliondoka kwa kuwa nimeenda kazi kule na kujenga, kesho yake nienda kwa nduguye kule Kibera. Nduguye naye akamfungisha vyombo akamwambia back home, naye akatoka akaenda mbali. Zaidi ya hayo,
mimi nikabaki
pasipo je, nikaendelea na ujenzi wangu ile nyumba nilifanya. Nilipomaliza kuifanya, nikaamua kutafuta kule mkalipokwenda, maana mchungaji wangu Kuna mtu hapa kwa nyumba yako amepigana sana. Nikamwambia ni mimi. Kaongea, akaniambia nenda kaangalia mkeo kwa kwenye alipo. Nililazimisha, akamwambia nenda makuta, akaniombea na sijaokoka. Umeelewa? Akaniombea, niambia nenda kamtafute mahali alipo. Nikamwambia nitaenda tukishamaliza ujenzi. Kwa huo ujenzi tulipomaliza, nikapewa zawadi ya Biblia hii. Hata sasa sijaiacha kuiacha. This it was my gift. Kwa hilo kanisa nilipopewa, nikapewa na Tai Chimon. Na nikaenda nikamaliza hiyo kazi vizuri. Lastly, nikakubali wokovu. Na najua mke hapo niliondoka nikaenda kwa ndugu yake aliyemchukua. Nikafika akaniambia mke hayupo, mpeleka nyumbani. Na nilikuwa nimetembea na mzee mmoja, akaniuliza huyu ni nani? Na najua ninapoenda kule kutafuta mke, nimekiri wokovu, Yesu ni Bwana, ndio mimi naenda kutafuta. Nilipofika kule akaniuliza umekuja na nani? Nikamwambia huyu mzee ni jirani wangu, nimekuja naye. Na akaniuliza na very arrogant language, why do you pick somebody from outside to my house because of your wife? Nikamwambia kwa nini ukutafuta mtu mwingine, ndugu yako kuja naye? Nikamwambia ndugu yangu ni huyu. Kwa nini anakuwa ndugu yangu? Nyumba ikichomeka, anayeweza kunisaidia wakati wa shida wa karibu ni huyu aliye jirani. Ndugu yangu tuliyezaliwa naye tumbo moja hayuko karibu nami. So he is my brother next to me. Akaniambia hata kama mimi ndio ningelikuwa baba huyo msichana singeweza kukupatia, lakini nikamwambia wewe subiri wakati utakapozaa msichana wako uzuie watu wasimpate, lakini yule mwenye mimi nilipata na wazazi wake mwenyewe nitakukuta nitamfikia. Kaondoka. Hata kutupikia chakula ilikuwa ni hapa, kuja mpaka hapa nyumbani kwenye nilikuwa naishi, nikashika barabara nikaenda kanisani, kaambia mchungaji wangu kwamba mimi nataka kwenda uniombee, nimekubali wokovu, I'm going home, come back with my wife. Akaniambia utaenda nyumbani na kuna kushindana mara mbili. Wazazi wako wanashindana, mmoja anakubali, mmoja anakataa. Kwa kweli baba alikuwa anakataa bintie asirudi kwake niende kwake. Mama naye anasema bintie aende kwake. Nami nilipokwenda nilienda peke yangu, nikachukua my brother tukaenda naye. Tulipofika pale wakasema wajue makosa. Nilipo express my views, it was acceptable by the both parents. Yeye akawa rejected, my wife. Wakamwambia what you did, it was quite wrong. Kijana wetu alikuwa correct kwa sababu ulipita mipaka pasipo kukuwa na ufahamu. Na wakaniambia uko huru, mke wako yuko hapa, chukua mwende naye. Nilipoenda nyumbani na nilipoenda kwao niliwaambia nimeokoka hapo pale. Nikatoa picha ya kwenda ubatizo ya kwanza, kuonyesha ya pili, kutoka kwenye maji, yenye naingia kwa maji, yenye ninatoka na maji mengi, yenye ninapanda juu. Nikasema wow. Nikasema na ni ukweli. So tulitoka kule kaja nyumbani, nilitoka pale peke yangu nikaenda nyumbani, akaja keshoye, tulipata tukaongea, and then we planned again